Asante Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa niaba ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Tanzania, napenda kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kurejea tena katika nafasi ya uwenyekiti, lakini vile vile nikupongeze wewe kwa kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti. Lakini wapongeze pia wajumbe wa tume ambao kwa pamoja mnaifanya kazi yenu vizuri, ambayo inatupa heshima kubwa sisi sote tulioko katika mkutano huu. Baada ya kusema hayo, ningependa pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekubali mkutano huu ufanyike hapa Tanzania. Kukubali kwake ni ishara tosha kwamba anaunga mkono masuala haya ya haki za binadamu ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika. Baada ya kusema haya, ningependa niendelee kwa kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni mwanachama wa nchi za Umoja wa Afrika imeridhia mikataba mingi ya kimataifa na kikanda kuhusu ulinzi wa haki za binadamu na watu. Miongoni mwa mikataba mama ambayo Tanzania imeridhia ni mkataba wa Afrika kuhusu haki za binadamu na watu ambao umetujumuisha sisi sote hapa katika jiji la Arusha ili tuweze kujadili pamoja na ajenda nyinginezo mwenendo wa haki za binadamu na watu katika bara la Afrika. Ndugu wajumbe, serikali ya Tanzania imefanya mambo mengi katika kukuza na kulinda haki za binadamu. Napenda kwa niaba ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kuipongeza serikali kwa mambo yote ambayo imeyafanya katika kukuza na kuimarisha haki za binadamu na watu nchini Tanzania. Hatua hiyo ni kutimiza wajibu wa serikali kwa wananchi wake, kwa kuwa jukumu la kulinda haki za binadamu ni jukumu la serikali, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine. Ndugu wajumbe wa mkutano, pamoja na haya niliyoyasema, tunapenda katika mkutano huu adhimu kuweka msisitizo katika mambo machache ambayo tume imeona kwamba yana mwelekeo chanya na ambayo yamejipambanua kutokana na umuhimu wake. Jambo la kwanza ni kuhusu hatua ya serikali kuweka mfumo shirikishi wa kujadili mambo muhimu ya kitaifa. Siku za karibuni, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kushirikiana na vyama vya siasa walikaa pamoja jijini Dar es Salaam kujadili taarifa ya kamati maalum iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kukuza mwenendo mzima wa masuala ya siasa ikiwemo demokrasia ya vyama vingi. Aidha, katika mkutano huo serikali iliahidi kuzifanyia maboresho sheria za uchaguzi ili kuhakikisha kuwa dosari zilizoibuliwa na wadau mbalimbali wa demokrasia zinashughulikiwa. Jambo la pili linahusu hatua ya Rais kuzindua kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria. Kampeni hii ambayo itadumu kwa kipindi cha miaka 3 ina lengo kuu la kutoa huduma ya elimu na msaada wa kisheria kwa kuwafikia wananchi wasiojiweza katika wilaya zote nchini na kwenye maeneo yote ya vizuizi, yani detention facilities hapa Tanzania bara na Zanzibar. Tume inaipongeza serikali kwa hatua yake hii. Mpaka sasa kampeni hiyo imeshatekelezwa kwenye mikoa mitano ambapo zaidi ya wananchi 2870 waliomo kwenye maeneo 39 ya vizuizi na zaidi ya wananchi 361,000 wakiwemo raia wa nchi nyingine wamefaidika na mpango huu. Miongoni mwa waliofaidika na kampeni hii ni raia wasafirishwa, yani immigrants, raia zaidi ya 80 wa Ethiopia waliokuwa vizuizini kwa changamoto ya masuala ya uhamiaji ambao wamerejeshwa nchini kwao. Jambo la tatu ambalo tume imeliona ni kubwa na lenye tija ni kuhusu mchakato ulioanzishwa na Rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia juu ya kupitia mfumo wa taasisi zinazoshughulikia masuala ya kijinai.
Tume aliyoiunda Rais imekishatoa taarifa yake na kwa sasa inaendelea kufanya ufuatiliaji ili kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo imeyapendekeza yanatekelezwa. Jambo la nne linahusu masuala ya haki za binadamu na biashara. Tume inatambua na kupongeza utayari wa serikali katika hatua za uandaaji wa mpango kazi wa taifa wa biashara na haki za binadamu, kazi ambayo inaratibiwa na tume. Mpango kazi huo ukikamilika utawezesha kuingiza katika mfumo kanuni za Umoja wa Mataifa ya masuala ya haki za binadamu na biashara, na hivyo kuhakikisha shughuli za biashara nchini zinafanyika kwa kuzingatia hifadhi na masuala mazima ya haki za binadamu. Uandaaji wa mpango huu kazi wa haki za binadamu na biashara umeanza na upo katika hatua za awali.
Kindly round up, please. Time is up. Round up.
Labda niseme machache kuhusu changamoto. Changamoto kubwa ambayo tumeiona ni kuhusu kwamba Tanzania pamoja na kwamba inatekeleza masuala ya Maputo Protocol, lakini kwa bahati mbaya kuna maeneo mengine ambayo sheria hazitoi, hazishughulikii matatizo hayo. Lakini tunapendekeza kwa serikali kwamba kwa kuwa serikali iliridhia itifaki ya Maputo kwa ukamilifu wake, iingize katika mfumo wa sheria baadhi ya maeneo ambayo hayamo kwenye sheria zilizopo. Lakini vile vile tunapendekeza kwamba serikali iendelee kufungua fursa za mazungumzo mara kwa mara na viongozi wa vyama vya siasa juu ya namna ya utekelezaji wa masuala ya kisiasa kwa kuzingatia matakwa ya sheria na miongozo kwa kuheshimu amani na ustawi wa nchi. Ndugu wajumbe, nawashukuru, asanteni sana.
Thank you. Thank you very much.